Sana mambo mzima.
Safi mzima kabisa, nimefurahi sana.
Uno.
Ujue Yanga tamu, mambo ya GSM anatufanya tunakuwa tunajisikia raha sana, yaani tutamsapoti mpaka mwisho, hana baya.
Naam.
Rais wetu pia hana baya kwa kweli. Kama mlivyoona saa hizi tumekuwa watu wote pamoja, si Simba si Yanga si nani, watu wote tunakuja kuangalia mpira. Kwa hiyo Yanga ilipofikia, kila mtu anaupenda mpira. Ehe.
Kwa hiyo kesho Simba anacheza, utakuja kuisapoti?
Ninakuja mimi Mama Kivumbasi, utanioji tena. Nakuja vizuri, ninawasapoti kwa sababu wote wa Tanzania, sisi wote wa Tanzania, na lazima wote tufike mbali. Wale wakifanya vizuri, tunatangaza nchi yetu ambayo iko chini ya Mama Samia.
Tanzania. Suluhu Hassan.
Ehe, kwa hiyo furaha tunayo, mama tunaye, ana support, kwa hiyo lazima tushirikiane.
Watu nije. Watuambie tu kiingilio shilingi ngapi? Watuambie kiingilio shilingi ngapi kesho tunasapoti?
Si tayari wamesema.
Shilingi ngapi?
Tayari wamesema.
Shilingi ngapi?
Kwani wewe hujaona 10,000?
10,000. 10,000 haina shida, tunalipia tu. Yaani nakuja kama kawaida.
Utakuja?
Mr. Tamu lazima nije kwenye kunywa jiona.
Bwana, mashabiki wa Yanga bado wana furaha. Ami hapa Kigoma ndo naambiwa kwanza asubuhi, na nakwambia wanakesha hapa hapa mpaka asubuhi. Wakija wale jamaa Simba wao ndo wataondoka. Mzee wangu vipi?
Kwa mambo vipi?
Naona furaha imezidi bana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema.
Funguo zipo wapi? Stefan Aziz Ki hajafunga leo.
Ni jambo la kawaida hii ni inshallah kwamba kumpa yeye neema yake. Kama mfunga Mzize na yeye baba moja mama moja. Kwa tumapa neema zao, kwa hiyo usimshangae. Jambo la kawaida tu.
Sasa katika hatua ya makundi kuna timu nyingi bora. Unatamani upangwe na timu gani?
Simba.
Simba. Mtani wako namtaka. Haya bana. Bana mambo vipi?
Ana sauti, ana sauti.
Mambo vipi?
Poa.
Sauti ana bana. Mtazamaji.
Ana sauti.
Bana, sauti ipo.
Nipo ipo ipo vibaya mno.
Una furaha sana. Hiyo yote ya ushindi hiyo. Hiyo yote ya ushindi.
Jana na leo, jana na leo.
Jana na leo. Sasa unamtamani nani hatua ya makundi?
Hapa kipengele najua sasa uko mbele kuna kuendea. Sijui.
Haujui. Sasa
Poa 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 poa.
Nimekuja kumaliza ile shughuli. Natoka Kilwa nimekuja kufuata burudani. Anaposhuka mwananchi kwenye dabi ya maana lazima nishuke. Unajua Kilwa? Yaani ukiona ishara hii tunapojua ngoma wapi? Kilwa. Tunakuja tunarekebisha makosa alipokosea Simba. Sawa. Wanakwenda na wao wanatamani nusu, sisi tunakuja kumalizia. Sawa. Hatutaki mambamba, hatuna nini. Tunapiga wanaposhindwa wao kupiga, sisi tunamaliza. Tunawaambia ndugu zetu, watani zetu, wakubwa wenzetu, walipokosea sisi tunawasaidia. Kwa sio na wasiwasi, ushauri wangu tu wacheze mpira. Waache maneno maneno, sijui nini nini, wao wakubwa, ukubwa uko wapi? Uwanjani wapige mpira. Sina mengi kaka hapo, tunarudi zangu Kilwa usiku.
Bado hajasema, bado hajasema.
Hey, hey. Baba vipi?
Poa mambo.
Unazungumziaje mchezo?
Ni mechi kali sana, mechi kali sana ya Yanga.
Tumetoboa. Walisema naitoi. Alisema tutoboi, tumetoboa.
Yanga tamu, usikwambia mtu. Yanga tamu sana hii.
Mbona Skudu? Mbona Skudu ule? Mbona Skudu?
Bwana, hilo ndo shangwe la mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Bana, wana shangwe sana. Mlembo, njoo tuzungumze.
Yanga tamu.
Vipi?
Fresh.
Shwari.
Kama kawaida.
Mmeshinda bana.
Nafurahi sana leo. Nafurahi sana leo.
Umefurahi?
Sana tu. Oya eh.
Bwana, tuzungumze kidogo bana. Tuzungumze bana yako. Mambo vipi?
Poa.
Oya.
Sawa. Lakini kesho akiamka vizuri utaona atachokifanya katika uwanja huu.
Mnaenda kumkosa Inonga kesho, beki kisiki.
Inonga ni beki kweli mzuri.
Haya mambo. Mzima. Mbona unaogopa? Njoo tuongee bana.
Zidi. Hatari, hatari kamanda, hatari. Ya hatari. Bwana mtazamaji, hawa ni mashabiki wa Young Africa. Wana furaha iliyopitiliza. Furaha yao imezidi. Furaha yao imezidi kabisa. Acha tuzungumze mambo.